Rafiki yetu wa damu mwanasheria Raymond Chimbuya anatupitisha kidogo kuhusiana na sheria za watoto. Karibu sana mzee.
Asante sana ndugu mtangazaji, naitwa Raymond Chimbuya, ni mwanasheria. Leo nitazungumzia kwa ufupi sana kuhusiana na mtoto. Mtoto kwa nchi yetu ya Tanzania analindwa na sheria na mikataba mbalimbali. Mtoto analindwa na sheria ya mtoto ambayo inaitwa Child Act ya mwaka 2009, lakini pia analindwa na mikataba mbalimbali ya kimataifa. Kuna mkataba wa ustawi wa mtoto wa mwaka 1990, lakini pia kuna mkataba wa taifa Afrika wa mwaka 1989. Hizi zote zimeweka misingi na haki za kuweza kumlinda mtoto. Kimsingi mtoto kwa mujibu wa sheria ni mtu yeyote yule ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Mtu yeyote yule ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Na katika mujibu wa swala zima la mtoto, hasa tunapofikia mahala kwenye migongano kati ya baba na mama katika malezi ya mtoto, pale mara nyingi huwa tunaangalia haki za msingi za mtoto wapi zinaweza zikapatikana kiurahisi. Maamuzi yoyote yanayohusiana na mtoto lazima yazingatie welfare ya mtoto, lazima yazingatie welfare ya mtoto. Mara nyingi kunatokea migogoro kati ya wazazi. Unakuta kwa mfano shule moja, mzazi mmoja alienda kwenye shule fulani akazuia kwamba huyu mzazi wa kike akazuia kwamba mzazi wa kiume haruhusiwi kwenda kumwona mtoto wake kwa sababu ya migongano ya kwao binafsi. Hii ni kinyume kabisa na utaratibu wa sheria inayomlinda mtoto. Mtoto ana haki pande zote mbili. Ana haki kumwona baba yake na kulelewa na mama yake na kulelewa. Wazazi wote wawili wana haki ya kumtunza mtoto wao. Na huyu mtoto kama nilivyosema, mtu yeyote, kwa hiyo ana haki yake za msingi zote zinazomhusu mtu. Kwa hiyo hili ilikuwa ni kosa, na bahati mbaya sana maamuzi haya hayajatolewa na mahakama. Ni mzazi tu akazuia kwamba baba mwenye mtoto huyu asiweze kuja kumwona, ambako ni kinyume kabisa na utaratibu wa kisheria. Lakini mtoto huyo huyo mtoto ana haki zake za msingi ambayo zimeelezeshwa pia katika sheria hii ya mtoto ya mwaka 2009 katika kifungu kile namba 15. Ile ukisoma vizuri utakuta mambo mengi kwamba mtoto pia ana wajibu wa kuwaheshimu wazazi wake. Pia mtoto ana wajibu wa kuadapt culture yake, utamaduni wake. Kwa hiyo mambo mbalimbali yameweza kuelezesha hapo kwenye sheria ya mtoto. Pia makosa ya kujamiana, sheria ya mtoto kuna sheria ya makosa ya kujamiana ambayo imewekwa utaratibu kabisa kuhusiana na kumlinda mtoto. Mtoto kama nilivyoeleza pale awali ni mtu yeyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Ni marufuku kufanya naye tendo la ndoa au kujamiana au kufanya kwa tendo la udhalilishaji. Itakapothibitishwa na mahakama utafungwa miaka 30 jela, miaka 30 jela. Kwa hiyo sasa, vijana wenzangu wanaosikiliza kipindi hiki mahususi, ni marufuku kumshawishi mtoto kwa namna yoyote, aidha kwa pipi, fedha, kwa namna yoyote, na kufanya naye ngono. Haijalishi atapata ujauzito au asipate ujauzito, ikithibitika miaka 30 jela. Na hii itasaidia, sheria hii imewekwa vizuri sana, itasaidia sana kuzuia mimba za utotoni. Watoto ambao wako shule au hawako shule, wote wanalindwa na sheria hii. Kwa hiyo kumpa ujauzito mtoto, nikizungumzia mtoto nazungumzia mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 18. Kumpa ujauzito mtoto ni kosa la jinai kisheria, ikithibitika utafungwa miaka 30 jela.